Mzigo mwingi unatoka hapa unakwenda DRC na maeneo mengine, unakuwa ni wa export, lakini hakuna mzigo unaokuja. Sasa kwa kulijua hilo na serikali kuweka mikakati mizuri pamoja na Mheshimiwa Rais kuifungua nchi yetu, sasa tumeona makampuni mengi ya uchimbaji madini hasa kutoka DRC yanataka kupitisha mzigo wao hapa. Ninaomba sana waliopewa jukumu la kusimamia bandari tufanye kazi kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu hakuna mfanya biashara yoyote, hakuna mwekezaji yoyote atakayeleta mzigo wake akaona hapa bandarini unakaa wiki mbili uko hapa hapa bandarini tu. Pia zile kodi ambazo hazina msingi au mambo ya kuwasumbua wafanya biashara pamoja na wawekezaji tupunguze sana. Hilo ni muhimu sana. Tukifanya hivyo, bandari zetu zitavutia sana wawekezaji na kila mtu atatamani kufanya kazi na bandari za Dar es Salaam, hatatamani kwenda bandari za nchi jirani. Huo ndio wito wangu, tufunguke, tufanye kazi kwa uadilifu ili tuone maslahi makubwa kwa ajili ya nchi yetu. Asanteni sana.
Tunatarajia mzigo mkubwa wa Kongo utapita kwenye bandari hii ya Kigoma kwa kuunganishwa na reli yetu ya SGR, na kabla SGR kama itakuwa haijafika, manake itatumika barabara ili sasa mzigo mkubwa unaokwenda DRC upite hapa moja kwa moja bandari za Kigoma.
Mwaka jana tumefanikiwa kutoa tani 3,302,000 katika lengo la tani 330,000, takriban asilimia 92. Na kama unavyoona mzigo uliopakiwa pale, tuna mzigo wa wenzetu wa shirika la chakula duniani. Huo ni unga wako hapa, tumewapatia facilities za kuweka mzigo wao, lakini pia tuna wateja wengi tu hapa ambao.